Poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, hongera sana.
Shukrani sana.
Kukaa trending ndugu yangu kwa muda huo watu unawaumiza.
Mi nadhani kwa nguvu ya mashabiki, kwa sababu mtaa unakubali sana kitu ninachofanya na watu walinimisi sana kwa muda mrefu. Ngoma inafanya wonders, sio kwa ujanja wangu. Mimi nilichojitahidi ni kuandikia tu mashabiki zangu mashairi mazuri ili waende wakaimbe. Kama kuna unayempenda na kufanyia vibaya, mwimbie. Ya, dharau sio kitu kizuri, manyanyaso, masimango, yani nini tena?
Sure. Okay, moja ya kitu ambacho watu wanasema umevunja rekodi. Yani umekuwa ni young generation ambayo umekaa kwa muda mrefu kwenye trending pale YouTube, haijawahi kutokea.
Yeah.
Ukipewa nafasi hii ya kuielezea hii sifa ambayo umeiweza kuivunja au rekodi ambayo umeweza kuivunja.
It's not the first time, yani sio mara yangu ya kwanza kukaa trend kwa muda mrefu, kwa sababu mimi nilikaa trend kwa muda mrefu. Nakumbuka hata nilivyotoa Jipinde, niliwashusha pale watu wazima kidogo, nikamwambia bana wazee. Kwa ni kiasi gani tunafanya mziki mzuri, watu wanaelewa kazi tunazozifanya, yeah, lakini pia ndio kazi zetu, so yeah.
Okay. Tuzungumzie hapo hapo competition ya mziki ambayo umepitia hapa kipindi cha kati. Nadhani mimi mwenyewe tulikutana Clouds pale, nilikwambia kuna watu walikuwa wanazungumza vitu vingi tofauti, lakini uliwaahidi kwamba bwana, nimeruhusiwa, back to back zinakuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yale maneno ambayo watu walikuwa wanazungumza, bwana Ibraah mbona kama amepoa sana, Ibraah mbona hivi, unawaambia nini sasa?
Yeah. Yeah. Kikubwa tu popote kuna changamoto, unajua haya ni maisha tu, mimi naishi kama binadamu wengine wanavyoishi. So kupitia changamoto binadamu ni kitu cha kawaida, kwa sababu ndo tumeumbiwa hizo changamoto, lakini kitu kizuri ni kujua jinsi ya kuzisolve changamoto na kuwa bado uko strong. Ni kitu ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu na niwashukuru sana pia mashabiki zangu. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Sijui hata niwaambie nini, lakini kikubwa nitawaimbia tu muziki mzuri, muendelee kuenjoy zaidi. Yeah.
Moja ya ahadi ya post yako ya mwisho uliwaambia kwamba moja ya zawadi ya video iko tayari na ukawaambia kwamba umeishika mkononi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunawaachia lini?
Niliplani kuachia hizo siku mbili zilizopita hapo, lakini sasa mwezi mtukufu ukawa ndo umeshafika. Unajua ratiba muda mwingine sisi tunajisahaugi. Kwa mwezi mtukufu ukawa ndo ushafika na alhamdulillah majina yetu kidogo Ibrahim tena.
Ehe.
Na ndio maana watu wanaona kwenye page yangu posti zangu natia usiku, nyimbo yangu nitaka kuposti na posti usiku kwa sababu nakuwa nishafuturu kidogo tuna
Sema challenge zako zimekuwa za moto wale wa mama ndugu yangu. Tuko sawa pati? Okay, Ibraah, moja ya love ambayo sisi tunatarajia pia kuiona kwenye young generation, macvoice, Ibraah, pia D Voice na watu wengine, lakini tumeona love ambayo imetokea chungu cha kwanza cha mfungo wa Ramadhani.
yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Mama aliwaita pale mastaa wengi sana na viongozi mbalimbali kuweza kupata futari pale. Harmonize na Diamond walikutana pale. Love ilikuwa kubwa sana.
Yeah.
Watu waliangalia ile picha kama kwenye sehemu tofauti sana. Ukiwa wewe kama kijana na uko kwenye hii familia, hebu tuambie kitu chochote kile.
Kikubwa ni wale ni vijana na wanajua wenyewe walikokoseana walikoseana nini. Baba na babu tena jamani. Kwa mimi sijaona kama kuna ubaya wowote na ni kitu kizuri kwa sababu kwa hatua ambayo imefikia sasa hivi ni kwamba tofauti zimeisha. Mpaka unaona watu wanakaa pamoja wanazungumza, tofauti zinaisha. Sasa hivi ni tuweke ngoma, tuimbe mziki, tufanye kazi. Yeah, tushindane kwa investment, nani kafanya kitu kikubwa na you know, ndo tutaenda mbele zaidi. Mimi nadhani ni kitu kikubwa sana wamefanya. Wamewaprove watu wrong pakubwa sana. Yeah.
Moja ya historia ambayo toka mziki wako naanza, mimi kwa upande wangu sikuwahi kukuona ukienda kufanya interview Wasafi.
Yeah. Yeah.
Baba na babu wamepatana, tunaweza tukaingia mjengoni
Hata mwanzo sio labda sijaenda kufanya kwa sababu eti walikuwa na utofauti wao. Haijatokea nafasi ya kwenda kufanya Wasafi, ningeenda ningefanya kama interview nyingine zinavyokuja. Kwa mfano nyesi tumekutana hapa, kuna watu wamemcheki meneja bana, mtu anaenda kufanya interview bana, basi tukutane naye bana tufanye, basi tunafanya. Kwa hiyo hizo nafasi hazikutokea, lakini mimi binafsi mimi sina tatizo na mtu yoyote, naweza kwenda popote. Kuna Kings tena, Kings FM, sijui Crown FM, we Crown FM imetoka juzi juzi tu, I'm sorry.
Clown FM.
Crown FM. Yeah, ni radio. Ukisikia kitu radio hizo ni sehemu za wasanii. Yeah, ni platform ambazo zinatuhusu sisi watu ambao tunatakiwa tuzungumzie humo kwenye hizo platform ili watu watuangalie nini tunafanya, kazi zetu zinaendaje. So ni muda mzuri pia wa kucommunicate na watu na kupush muziki wetu zaidi.
Before tujaingia kwanza kwenye Crown FM, tumalizie kwanza hapa. Kuna kipindi ambacho ulitoa nyimbo ya Hayanihusu ilikuwa ni diss track, nakumbuka kitu kaa hicho.
Yeah.
Mle ndani Ibraah alizungumza maneno mengi sana bwana. Yaani ugomvi, yani ilikuwa ukitokea ugomvi tu wa bosi Ibraah anaingia mazima. Yani angalii chochote.
Yeah.
Analipua kabisa yani. Mle ndani wakamuita Mendes Kipalandezi, waliwachana chana wengi sana mle yani mle. Ibraah sasa hivi anazungumza nini afu bosi ashapatana kule?
Mambo ya kusema mimi nilimuita Mendes Kipalandezi, huyo sasa ni wewe. Mimi nimeimba Kipalandezi. Mambo ya
Kipara
Mambo vipala wako wengi kwa hiyo.
kusema mimi ni vipala wako wengi, si mbona pale ofisini tunapala?
Ilipo.
Yeah, ilipo pale pala. Kwa hiyo ukisema eti nimemuita, mimi usinigombanishe na wazee wa watu tafadhali.
Ibraah alikuwa anamaanisha vipi?
Mimi nilikuwa naimba na mwanangu Kipara.
Pia mziki una uwanja mpana hivyo.
Sana. Muziki una uwanja mpana sana, lakini pia tunajibana bana sana tufanye.
Lakini Ibraah, na kuna watu wakafahamu pia. Sasa hivi situation yako iko vipi hasa unapomwona bosi anapokuwa labda ana misunderstand na watu fulani hivi makundi na nini? Ibraah bado anaingia vile vile ama sasa hivi itakuwa sasa anakaa neutral unakuwa?
Bro, usichokijua ni kitu kimoja, mimi na love sana bro. Alafu sina chuki na mtu yoyote yani ambaye wewe unamjua, na ndio maana mimi siku zote tunapokutanaga na hata waandishi wa habari, yani siwezi kukuonesha tofauti kama uko tofauti, kwa sababu sioni sababu ya kukuvimbia wakati wewe ndo unatakiwa uchukue habari yangu mimi ifike huko. Sasa nakuvimbia au nimvimbie msanii mwenzangu wakati kama kuna biashara tunafanya collab tunapata hela. So kwa nini sasa? Juzi juzi hapa alinicheki Macvoice.
Za ndani kabisa hizi.
Za ndani hizi ndugu yangu.
Alinicheki macvoice nikamwambia sawa tutaonana mdogo wangu usijali. Kwa ni familia, sisi wote ni Watanzania, sisi wote tunafanya kitu kimoja. Lengo letu ni kufanya mziki tofauti, kila mtu awalizishe mashabiki zake kwa kiwango chake ambacho anahisi yeye itakuwa level ya. Yeah.
Akataka club, yani kwa anataka nini sasa?
Sijajua ila nimeona simu yake sasa tunajua huwezi kukata simu za mwenzio, lazima upokee umsikilize.
Mwezi ukamkata.
Nitamsikiliza mdogo wangu anasemaje.
Hivi ndio imekuwa system ya nyinyi ambao wasanii ambao mmeachiwa sasa hivi. Nimeona pia hata juzi ulikuwa na Vanilla pia.
Hiyo tulikuwa tunaenda kuiweka hiyo.
Nikaona mna bomu sili linasukwa pia na nini. Hii imekujaje?
Nadhani walikuwa wako na session, lakini mimi kuna kitu kidogo nilipitia kuchukua kwa sababu ni studio pale bana, kwa bwana Ma Feelings pale. Kuna kitu nilipita kuchukua mara moja, ya nikamkuta ana rekodi. Ya tukaongea mawili matatu, ni msanii mwenzangu. Ya mimi sina baya na ndio maana nakwambia mimi sina baya na mtu.
Tutegemee track yote.
Kama itakuwepo mtaiona, tuna page zetu ya. Yeah.
Lakini Ibraah yeye mashabiki zake anaambiaje?
Mimi sina baya, mashabiki zangu wakae tu tayari, lakini wajue kwamba kila atakayetoa collab, kama anatoa collab ni chuma.
Ibraah sikuona anatoa shout out yote kwa Crown FM. Niliona pia bosi ya Konde mwenyewe kabisa aliposti pale akamwish King bana kitu kizuri na nini. Ibraah yeye akasema ngoja kwanza nisikilizie. Kwani aga yeye inakuwa unaona kwa muziki?
Na mimi niliongea na watu wa karibu naye, wa karibu na Mzee Ali. Kaambia bana mpongezeni bwana mzee bwana. Unajua bwana sio kila mtu lazima aposti aonekane eti umeposti kwa sababu fulani kaposti, na kwa sio vizuri. Wewe wote tumeposti. Jamani. Kaambia bana mpeni hongera bwana mzee bwana, akafanya kitu kikubwa. Lakini pia hata nilipokutana na interview, unajua actually ukimzungumzia Alikiba unamzungumzia mtu ambaye ana mchango mkubwa kwenye game ya muziki wa Bongo na amefanya vitu vingi. Right. Kwa kitu ambacho amekifanya ana deserve na ana deserve zaidi ya hicho ambacho amekifanya, kwa sababu bro watu wote wanajua Alikiba ni nani, so yeah.
For sure. Okay, mimi nataka turudi hapo hapo kwenye issue ambayo imetokea pale Ikulu kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana mtaani baada ya kuona ile love. Mimi nataka tuzungumzie baada ya Harmonize na Diamond kuweza kuonyesha kwamba utofauti umeisha. Nataka nifahamu picha ya kwako wewe na kile ambacho nakiona kinaendelea baina ya Harmonize na Diamond.
Yeah.
Simu zinaendelea kuita kwa sababu aliahidi pia kipindi kwenye Kili Marathon kwamba nitampigia simu boss, nitampigia simu Diamond tuweze kuweka sawa. Baada ya kuweka sawa, unaona ule ukaribu uko sawa?
Unajua ukaribu wa mtu na mtu ni wanaojua wenyewe, right? Alafu mimi sio mtu ambaye anashinda sana na Harmonize kwamba eti hata akimpigia Diamond nitasikia kampigia, wanaongea hichi si ajabu hata sasa hivi kwa kuta wameshafanya collab huko iko ndani, kwa sababu watu wenyewe waeleweki, ni machizi mziki. Umeona? Kwa cha msingi ni kwamba mimi binafsi mimi niwapongeze sana kwa sababu wanaitengeneza picha nyingine ya Tanzania nyingine, kwa sababu wao ndo wakubwa, right? Ukizungumzia sasa hivi wasanii wakubwa sasa Tanzania utataja wasanii gani? Si ndio tunawazungumzia. Kwa tuko wakubwa, lakini wakubwa sana.
Wamefanya mengi, wamepitia mengi kwenye huu muziki mpaka kufikisha hapa walipofikisha. Wao ndo wanajua walikotokea, right? Wanajua chemistry yao iko vipi. Kwa kikubwa ni kama kweli wamekubaliana kwamba bwana tunarudi tunafanya kazi, wafanye kazi wazee. Sisi tunataka kuona kazi, tunataka kuona maendeleo ya wazee, kwa sababu pia tumejifunza kupitia wao, tujifunze zaidi pia. Yeah.
Nikifuatilia familia, yani ukiangalia familia mpaka anakuwa Ibraah, kwamba alianza Diamond, akaja Harmonize, akaja Ibraah.
Yeah. Yeah.
Una wishing siku moja hii familia iweze kuwa pamoja, yani Ibraah akawa ni mlezi au analelewa ndani ya familia ya Wasafi lakini akiwa Konde Gang. Una wish?
Ni bora tu Konde Gang ibaki kuwa Konde Gang, Wasafi ibaki kuwa Wasafi, kwa sababu sasa tukirudi tukikaa pamoja, sidhani kama kutakuwa kuna, unajua mziki kidogo kuna muda mwingine kidogo kambinde kidogo bana kwani vipi?
Nipe sababu Ibraah.
Titi hayo
Watu washtuke.
Mziki unatakiwa kidogo uwe na vitu fulani. Ya babu na baba sawa, tunakubaliana na nyie.
Hujapewa salamu yako baada ya hii ngoma kukaa trending muda mrefu. Diamond alipokutana na Harmonize akamwambia, sema ule mtoto wako ananiumiza kichwa, unajua kaishusha mapozi bana.
Yeah.
Hebu niambie bwana Ibraah, unajua umewafunika watu pale.
umefunika majitu pale mbele.
Hebu sema kweli bwana.
Watu hawaemi.
Watu hawaemi.
Najua kama kuna ambao wameongea na kama kuna ambao waliongea kwa ubaya ni vizuri pia, lakini kama kuna ambao wameongea kwa uzuri ni vizuri pia, kwa sababu kila njia inamjenga mtu kutokana na anavyoitake kwenye moyo wake, right? Mimi niseme tu nawashukuru watu wote ambao wamesikiliza mziki wangu, watu wote ambao wamestream, watu wote ambao wamenifanya nikafika kusimama pale niliposimama, kufika pale, kwa sababu sio kitu rahisi. Kuna vijana wengi wanatamani kufikia nafasi kama ile, lakini inakuwa kidogo changamoto kwa sababu kufika pale sio kitu rahisi, right? Mimi naamini nilichokionyesha kwa watu ni kikubwa, na atakayekichukulia it's okay ni it's okay. Atakayechukulia bwana Ibraah kafanya ovyo, mwache achukulie anavyofeel, lakini mimi nakubaliana na Watanzania kwamba mziki wetu ni mzuri, nyimbo yetu ni kubwa, na ndio maana tuko pale tulipo. Yeah.
Comment ambazo mimi nakutana nazo kwenye baadhi ya matukio mbalimbali ya Ibraah ambayo unafanya.
Yeah.
Siku hizi umekuwa mtulivu sana Ibraah. Utaki kabisa makiki makiki ya mahusiano na nini na vitu vinginevyo. Lakini watu wameangalia kwa bosi kule, mbona kama bosi ameliamsha sana kwa Posh Queen pale. Ibraah vipi kwa upande wake?
Hiyo iko kwenye njia nyingi, lakini pia siamini kama Harmonize anafanya kiki kwa Posh Queen wakati yeye ni mpenzi wake. Sasa wanataka mimi niposti na nani? Niposti na nani sasa? Ni baby wangu sasa.
Huyo huyo.
Huyo huyo.
Yeah, kwa yeye ni mpenzi wake. Mapenzi hayajifichi, ameamua kuyaweka wazi kwamba bana, huyu ndo mtu wangu, huyu ndo ubavu wangu, so mwacha show love naye. Anapojisikia kutokea naye mwacha atokee naye. Lakini kwa upande wangu mimi baby wangu ameniambia kabisa yeye hapendi mambo ya mitandao na anakimbia makamera. Akiona makamera anakimbia, ananiambia mimi makamera na mimi hatuwezani. So yeah.
Jana pia.
Moja ya sifa ambayo Mbagala pale Harmonize alifanya interview nadhani baada ya kumaliza Bongo FM, alisema Ibraah yeye ni msanii mkubwa ambaye anamuona yuko kwenye level kubwa kabisa.
Yeah.
Hataki hata kumweka kwenye mashindano na watu wengine.
Yeah.
Kauli ile watu walidefine tofauti kwamba yeye pia ameshaamini wewe ana uwezo wa kuacha na kufanya makubwa zaidi.
Unajua msanii kufanya makubwa ni investment. Ni vile ambavyo uwekezaji, watu wanamwangalia kwenye picha gani, ndo picha ya msanii mkubwa. Lakini ukizungumzia eti leo Ibraah, unamzungumzia Ibraah Tanzania, hasa nitaenda kufanya wapi show eti mtu asiseme jamani Ibraah kafika leo. Yeah, kwa sababu unajua kabisa dokta mtibu vidonda vya mapenzi kafika jamani, tukagandike plaster. So yeah, mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru management yangu Konde Music kwa sababu imepambana sana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha Ibraah nafikia pale nilipofikia, zidi ya changamoto zote zilizojitokeza wamepigana nazo tukiwa kama familia, nikiwa kama mtoto wa kwanza kwenye familia. Mimi niseme naishukuru sana Konde Music Worldwide na kuitakia baraka sana, na hata wasanii wengine wanaokuja basi tuipiganie ili izidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu tunavyoipigania Konde Music ndio tunapigania Tanzania yetu pia, kwa sababu tunatoa vitu vizuri.
Ukata pale unaposikia kwa mfano nimeona Harmonize aliposti akasema kuna vijana ambao walidanganya danganya akatoka kwenye Konde Gang na nini wakihisi kwamba kule ataenda kutoboa na vitu vingine kaza, afu baadaye vitu vimekuwa sivyo.
Yeah.
Ukisikia au ukiona vile ambavyo bosi anaandika maneno kama yale, kwa kuoga una feel vipi?
Kikubwa mimi siwezi yani unajua kwenye maisha yangu mimi sijawahi kuingia kwenye kumjaji mtu, kwa sababu bro, kila mtu ameumbwa na feelings zake, kila mtu ameumbwa na moyo wake, kila mtu ana ambavyo yeye ana feel akiona kitu fulani. Kwa mimi binafsi na Konde Music tuko sawa,